Hata mimi nilishangaa, kuna sanse fulani alikuwa amesimamia department hii ya kanisa maombi. Unajua by the way Bible huku ana zipi? Kumbe anakuanga ameibeba na si Bible. Amefungua akatoa zile pages za Bible zote. Hii paketi ya sigara amezipanga vizuri, akarudi akaifu. Ikakuwa ni kama ni Bible, kumbe ni masigara ziko hapo ndani. Sasa kuna siku tero imeenda hadi kwa masanse. Ile Bible inafunguliwa hivi ni mapako za sigara zinaanguka, hadi tulishangaa ikakuwa aje. Saa kudoze huku manze jo kwako unaweza amua ama kwenyu unaweza amua kuna joto, uende utulie kwa balcony ama uchukue blanketi utulie hata pale unapangwa.
Yeah. Yeah, unaweza ingia. Raia ni raia ni fine. Raia unaweza raia.
Watu wajipange kiwembe ama biskuti kwa karatasi, venye biskuti zukuwa zimepangwa hivi. Na ukifanya blanda katikati ya usiku umekazwa na mkojo, tumeamuka unarudi unapata watu wameshikana hivi.
Tumekaza umeamka tu hivi kwenda kukojoa, unarudingi hivi unapata ile space yako imejifinya hadi unachoka.
Ukienda ukijaribu kuwasongesha hivi ati urudi hapo, mtu anaamka na ngumi.
Mtu anakubondea. Mangumi zinaenda sana.
Wewe unamsumbua na amefinywa.
Yenyewe kama hujaienda zabe unaweza fanya utoto. Sawa, yenyewe ni daylight lakini wewe unasikia unapiga robbery, lakini ukiambiwa wewe unapiga robbery, huwezi, wewe unaweza ona ni kana kwambia tu wewe unapiga robbery, ujue ni kesi gani. Robbery ina meza hadi mada. Si mchezo. Mimi nimekaa ndonyo, nimekaa jela. Najua jela inside and out.
Wanasikia tu jela jela naona.
Oh, kwa hivyo hata wewe pia ushaingia jela.
Si ndio? Na robbery with violence. Nikidhani ni mchezo ati ni robbery with violence ni jina. Nilikaa pale ndo nikajua vizuri sana. Niliona kumaanisha pale jela uko one man, uko peke yako. Hata ile group yenye ulikuwa unajieka nao ati peer pressure nini yo.
Tona.
Ule mnyamba kiraia wajabu kumpigia yeye nitumie hata za mkate leo mchele sijui imepakuliwa kidogo sijui nini, atakuruka 90. Na baadaye ukikata simu utasikia fununu alisema ati huyo si alijitakia, amesahau hadi mlikuwa naye kwa group moja.
Yo, what's up, ni aje Nicolo hapa hivi Creative Television bado, na tunaambiaga manze Creative Television ni show ili kujaga ku inspire my youth pale hivyo nje, na bado jue hapa hivi mtaa kuna koga na watu wanaishigi na mentality ya lazima wafanye kitu ya udu ndio wapate vile wanaishi, si ndio?
Kweli.
Yeah, so Creative Television inakuwaga na opportunity fulani hapa hivi bado tunakuwaga na mayouth, ma reformist wanakujaga ku teach wengine hapa hivi nje.
Kweli.
Yeah, so mmekaribishwa sana manze Creative Television. I hope show ya leo manze ita inspire my youth hapa hivi mtaa zote, si ndio? Yeah, so for the first time yani mnafilaje kuingia Creative Television?
Enyewe tuna feel fiti, tunadai tu bonge moja mbili tatu, tumekuwa tukicheki, tukisikiza, tukiingia mneti hivi. Naona ule Nicolo amejaribu kuleta mayouth kimoja na amejaribu kuelezea hivi na hivi, lakini iko best. Iko best.
Bro, unafilaje leo tuko Creative Television?
Jo, mi na feel fiti. Kwanza acha nianze na majina. Mi naitwa Mela. Hiyo ndo jina yangu ya mtaa unaweza nipata nayo. Na feel fiti, Creative Television tunaisikiaga na yenyewe. Mi na feel fiti jo.
Umekaribishwa sana bro, hujatuambia jina hapo, labda kuna msee ana watch hapo hivyo anashindwa ameingia na intro lakini hatumjui.
Iza mimi najiita Dida, jina mtaa. Hiyo ndo napatikana mtaa, ile ingine si ni ya kitambulisho ni Benson Orwa.
So karibu sana manze, kuna watu wanawatch pale hivyo. I hope story yenyu manze ama advice yenyu inaenda kuinspire majamaa pale hivyo. First of all, maybe tukianza, nyi mnatoka mtaa gani?
Mi pande yangu, mi mtaa yangu inakuanga Uriadu Kariadudu, the next area.
Oh, ni hii nchi hii mtaa imekaribiana na Kariobangi.
Ni hiyo ni bridge tu imetu separate.
Unajua mara mingi unajua Kariadudu ni kama ijulikanagi Nairobi, sijui mnaweza semaje.
Ni venye
Kariadudu ni jina kubwa. Lakini kusema ukweli kuna watu waijui, juu yenyewe ni area ndogo. Ai, lakini
Vitu zinafanyika ni hatari.
Yeah man, so karibu sana. By the way, mi pia ni Oriadu na nyinyi ma childhood friend. So niliona manzee kuna vitu zimekuwa zikifanyika mtaa yangu na mi pia nimekuja kuona at least ni mmoja wenyu na ndio nyinyi mmepatikana, at least watu wajue nini imekuwa ikifanyika mtaani, si ndio? First of all, hebu Oriadu imetoa watu wa gani mastaa hapa nje?
Ai, mastaa wengi. Tumetoa Sauce, tumetoa Austin Odhiambo, tumetoa hadi tumetoa Taiso.
Bado hata bado Oriadu anakaa.
Taiso.
Taiso pia tumemtoa.
Taiso ameingia nini? Ameingia FC Leopards.
Taiso ameingia FC.
Na by the way, before hata tuende sana, Austin, maybe hizo game after vile amewin win ma game, mumekaje naye mtaani?
Na tumekaa naye fiti. Anatokeaga maeria, si ati juu alishika hizo mamita eti anakosa kutokea maeria. Hutokea maeria tuna floss na yeye. Ni mtu ananga kero.
Anakaa tu na sisi fiti, hatuonyeshi ati ako kichele, yani ako ganji kutushinda. Anakaa mtu tunatulia na yeye kiu brotherhood vile tukuaga.
Yeah man, unapatiwa chance pale hivyo uongee na Austin, unaweza mwambia nini hapo?
Si design tu nikibonga na yeye tunaweza bonga kiu story, lakini bado tena nikitaka ni help juu wenyewe niliona ndugu yangu ame move on kidogo, akiamua kusaidia mayouth wake wa society na moja mbili tatu inakuwa fiti. Venye moja mbili tatu alishafanya, yeah, ikaonekana iko fiti, ameraise mayouth fiti
Na bro, hapo unaweza ambia Austin nini pale hivyo?
Kitu ya kwanza mi nambig up. Mi naomba tu yenyewe aendelee hivyo. Mi naomba hadi afike majuu, acheze hata EPL.
True.
Juu yenyewe anakuwaga boy mfiti. Anakuwaga boy mfiti.
Yeah. So leo naona ni kaa saa inabidi tumeingia kwa the main topic yenye tumekuwa nao hapa leo.
Kweli.
But then mmesema mnatoka mtaa ya Uriadu na Uriadu iko in Babadogo ward, si ndio?
Tunatoka Oriadu. Kweli.
Ni mtaa imesurroundiwa na Riverside, Kariobangi iko hapo, Kasabuni iko hapo, si ndio?
Kweli.
Na Babadogo main, si ndio? So Kariadudu, by the in Kariadudu in Babadogo ward imekuwaga na mascandal mingi, unapata most unapataga ma crime ni most. Nini na happen mtaani?
Mtaani jo ni mayouth wengine wamekosa kazi. Na wenyewe wengine jo wajaikalishwa chini wakaambiwa maneno 1 2 3.
bana.
Si unajua pia kuna watu ukikaa nao chini wa advice, wanaacha crime. Sawa. Na wenyewe kuna watu wengine pia wenyewe mi nasema pande
By the way, Uriadu imetoka mbali, ukiona saa hii ka tuko hapa enyewe, kuna enzi hapo nyuma Uriadu hatukuwa tunatulia fiti. Yani ni crime anytime, hadi kanza kuna mayouth wetu wengine ati wamebandikwa jina ati team takeaway. Na ni mayouth wa area, lakini nikilinganisha na lifestyle ya saa hii kuna bit change.
saine maboy wamechange. Kwanza hiyo Riyadh maboy wamechange, wameamua tu ni mboka mboka siku hizi.
Manze.
Maboy wanajituma saa hii.
Na ni kind gani ya crime imekuwa ikiendelea? Ni crime gani imekuwa ikiendelea? Maybe tuambie hapo hivyo.
Kwa sasa
Yani ni slogan gani watu wamekuwa wakitumia kufanya crime?
wenyewe pande Oriadu. Oriadu ne mi nikisema saa hii hadi Oriadu hakuna maboy wa uchafua, hakuna. Wenyewe mi naonanga maboy wote siku hizi wanajituma.
Na sasa nyinyi pande yenyu nyinyi mlikuwa mnafanya nini? Juu tumekuwa kwa na story mingi, kama we pia kuna time nilikuwa naongea na wewe ukiwa jela.
Hiyo ni ukweli.
Vitu kaa gani ndo zilikusababisha kuingia jela?
Wenyewe ndo niende ndonyo pia. Si unajua tuseme mi pande yangu mi si mtoi wa mami, mi sinanga mokoro, sinanga mzae, mi ni mtu najitegemea. Sasa pande yangu ndo uone nilikuwa nikifanya vitu kaa hizo. Walai jo, mi ndo mtu najitegemea pande yangu kwa familia yetu. Sawa. Sasa ndo kwa maana nilikuwa nafanya vitu kaa hizo ndo yenyewe ni manage hadi kulipa vitu kaa nyumba nini. Yenyewe saa zingine unaweza ona boy mwingine amepita hivi ameua look. Unajiangalia yenyewe unaona jo, wala hata mimi nafai kupiga hizi.
Wewe.
Sasa inabaki tu jo umedo crime.
Kweli. Na bro hapa hivi.
Mi na hapo nyuma nilikuwa kenye naona inaendelea kwa hiyo society yetu ya Kariadudu ni slogan ya peer pressure ilikuwa imekaa. Yani peer pressure ni azini, yani We ati Kolo ndo ule pale amepita pale na ndula mweru mweru, alafu saa hizo wewe naye hafifu.
Unaona saa hizo Kolo amepiga mbling.
Inabidi unajituma, alafu tena baadaye unajipata uko kwa crime, ukai kwa amani. Ya mwisho unajipata idara ya magereza.
Lakini mi nasema Maliko Riado ama viongozi wetu ndo wanatuangusha. Juu wenyewe utapata hiyo area yetu kwanza ya Ruaraka makampuni mingi, lakini maboi wengi wayuko kampu. Si maboi wengi wako kampu. Utapata mtu kaa tano hivi ndo wako kampu, lakini hao wengine wote nasikia from 100%, 5% ndo wako kampu, 95 wananga mboka, wako jobless.
True. Na we labda time yenye ulikuwa unapigaga hizi shughuli za crime, ni ulikuwa unajihusisha na action ka gani hizo?
Azinaje?
As in hiyo time yenye bado ulikuwa unaibia watu, ni vitu gani ulikuwa unadu?
Vitu za
Movement, okay, acha tuanze hivi eh. Nini ilikuingiza kwa crime? Yani ile process uliingia kwa crime mpaka ukafika mahali yenyewe uko na confidence.
Unajua sasa mi pande yangu tuseme mimi walai sana sana sijalelewa na mokoro. Mi mokoro wangu amededi nikiwa na miaka 3. Sasa mimi jo na venye nimelelewa hii ghetto yetu, nilikuja tu nikajipata tu mi ni mauru tu kwanzia nikiwa mtoi.
So ni crime ulianza lini?
Mi nimeanza crime nikiwa mpianga, nikiwa mtoi mbaya. Hizi tu nilianza anza na kuchukua do za mzae kwa keja. Hivyo hivyo nikaanza kudozidozi nje nini. Hizo ndo vitu zikafanya jo nikaingia kwa crime.
Na the first day uliingia shughuli ilikupelekaje?
Yenyewe siku ya kwanza niliingia hivi shughuli, tukatoanga kifaa, sijakataa. Lakini sutu wa kifaa tunakula ile do tunaona ni tamu. Najibaia luku 1 2 3. Si kidogo kuona hivyo ni tamu na yenyewe hivyo ndo venye ikabaki imekuwa.
Kweli. Na bro hapa hivi mambo ilikuwaje? We sasa ndo uanze kujua wenyewe umeanza kuingia crime, uliingia at age gani?
By the way, mi pia nimeianzia tu utotoni. Ile ati tunaenda mara maisa kucheza mpira.
Maisha ile ground.
Tunapata na watu wengi, so inapata utafollow tu kenye teammate wako anafanya. Nikajipata tu tumegrow tukiwa mamauru.
Mauru.
Moja mbili tatu, imekuwa tumepanga twende mahali fulani, tumeona kuna uradi. Tumefanikiwa, tumepata.
Lakini unasikia mi pande yangu wenyewe mi nikiambia mayouth wetu wa saa hii crime jo si fiti. Hata mimi niliamuanga nilikuja nikachange. Juu wenyewe mi sikuwaga mtu mfiti. Niliamuanga nilikuja nikachange juu ya kuenda zabe. Unajua kuna maboy hajaenda zabe. Wenyewe kama hujaenda zabe unaweza fanya utoto. Sawa, wenyewe ni daylight lakini wewe unasikia unapiga robbery, lakini ukiambiwa unapiga robbery huwezi, wewe unaweza ona ni kana nakwambia tu unapiga robbery ujue ni kesi gani. Robbery ina meza hadi mada. Si mchezo. Mimi nimekaa ndonyo, nimekaa jela. Najua jela inside and out. Mimi najua jela fiti. Siwezi dai nirudi jela, siwezi kubali nirudi ndonyo.
Kwa hivyo hebu wacha tunakuja kwa story yako. Bro, wewe umesema uliingia crime juu ya peer pressure ile unapata unaingia grao, vitu unaona mwenzako anafanya kitu fulani unabambika.
Peer pressure hii, After zoezi moja mbili tatu, watu unasikia ati tuende mdufo. Kuna mdufo fulani by the way hapo nyuma ya grao ilikuwa inajiita Kamkos. Watu wakitoka mdufo, ile tunarudi juu by the way ilikuwa ni kwa river bank fulani. Na
Ile mteremko inapanda nikaenda la kasa hiyo kuta.
Na pia kulikuwa na njia kamejitengeneza watu wanapita. Inapata mmejichocha juu mko wengi, mmeona baba mtu, mmempa do, mmefanya nini, mmekimbia. Yani baada ya mkishaenda kwa mjai mmepata hii doni tamu. Ile kitu inaendelea kuingia kwa damu, hujui kenye mbele hiyo kisanga itafanyiki. By the way, hadi maarifu wangu wengi nimegrow nao kwa hiyo tabia wameondokea, wengi wamemadwa, wengine wamechomwa, hadi nikarudi nikarealize yenyewe si fiti after hours yani kunipeleka ndonyo. Nilikuwa nasikia tu jela jela naona.
Oh, kwa hivyo hata wewe pia ushaingia jela.
Si ndio, na robbery with violence. Nikidhani ni mchezo, ati ni robbery with violence ni jina. Nilikaa pale ndo nikajua vizuri sana. Nikajua.
Kwa hivyo we the first day uliingiaga kwa jela ni nini uli experience?
Niliona kumaanisha pale jela uko one man, uko peke yako. Hata ile group yenye ulikuwa unajieka nao ati peer pressure nini, ule mnyamba kiraia wajabu kumpigia yeye, nitumie hata za mkate leo, mchele sijui imepakuliwa kidogo sijui nini, atakuruka na inti.
Utaona.
Na baadaye ukikata simu utasikia fununu alisema ati huyo si alijitakia, amesahau hadi mlikuwa naye kwa group moja. Nilistruggle, nika struggle, baadaye nikarahisishiwa, nikarudi nikasema hiyo ndo maisha ya robbery. Nikasema ile mjengo nilikuwa naitupianga mkono ngati mimi niende mjengo, ilibidi ni try kuitry. Mshande ilikuwa inalipwa Monday, Tuesday, Wednesday unapatiwa kakitu, alafu tena hadi Saturday tunapatiwa kaki. Nilirudi nikagundua hiyo pia ni tamu bila robbery. Unaweza hata kama ni mali yako marufuku yako unakula, bora si halali masa, unaweza kula fiti main yenyu njia yenyu highway, hata pale unaweza omba kuchukua hata kiti ukae hata hapo kando ya highway, hata kani jabako unashikisha tu.
Juu yenyewe pesa yako ya jasho ni tamu.
Jasho muhimu.
We hadi ukileo udunde kwa mtaro. Ai, watu wanalia tu ni pesa yako.
Kweli kweli. So na bro hapa hivi umesema wewe ulishaingia jela.
Mimi nishaingia ndonyo kwanza mara mbili.
From ni ngori gani ilikupeleka jela?
Mi ngori ya kwanza kunipeleka jela ilikuwa ni preparation.
Mhm.
Nikujanga nikabambwa na nyoi.
Mm.
Nikakuja nikapiga huko miezi 6 nikatemwa.
Mhm.
Hata ikukaaga sikukaaga raia sana, ile joto joto mingi.
Mm.
Nilirudi nikabambwanga sana robbery.
Mm.
Sasa ndo nikakuja nika experience life.
Mm.
Nikakuja nikabambwa na robbery, nikapiga mvua moja miezi 8.
Mm.
1 year 8 months.
Mm. Na sasa nikuulize, experience ilikuwa gani? Ni action gani ulifanya ndo ikakutuma jela?
Unasikia ni peer pressure tu.
Mm.
Ni peer pressure tu, ile peer pressure. Nikaenda nikaibia mtu simu.
Mhm.
Ndo nikakuja nikabambwa.
Mm.
Nikaenda ndoni.
Yeah. Hiyo time ulikuwa unashikwa, kulikuwaje?
Unasikia ilikuwa tumeshatoka kuiba kifaa.
Mm.
Nimeenda hiyo day kwanza nimepiga look, niko maziwa.
Mm.
Sasa unajua ukishapiga look uko maziwa, uko jaba.
Mm.
Unajua hii jaba ukishaitema inafikirianga tu kukata maji.
Kata.
Nafikirianga tu kukata waba. Sasa unasikia mimi nikakata waba, nikakata waba, nikajisahau.
Mm.
Unasikia dada ni gani? Hiyo main yetu tu ya Uriadu. Ndio bado nikarudi na hiyo main tu, wala hiyo main ndio tumetoka kutoa tenje. Nikarudi hiyo main. Ile harakati nateremka magizgiz. Kumbe masansa wanatokea kiubangu. Hata ni bangu ndio ilinisukuma.
Oh, kwa hivyo walikukujia mtaani.
Alinikujia hadi maeria.
Eh.
Si kidogo hivyo wakaniona kwa hiyo main, wakanipigia kama kidi.
Hey.
Wakanibamba, kunibamba wakanipeleka stand ya Bangu.
Mm. Mm.
Kunipeleka stand ya Bangu, wakanichukuanga vidole. Wakanisukuma.
Hiyo masaa ama ulilala?
Nililala.
Eh.
Nililala karibu siku 2 stenje ndio nisukuma.
Mm. Kwa hivyo sasa vile uliingia nini uliingia industrial area, life ilikuwaje?
Life ilikuwa ya udu.
Mm.
Life ilikuwa huko, life si fiti.
Mm.
Mimi naweza ambia mayouth jo, mtu asiyeikubali, wale usiyeikubali tunaenda ndonyo.
Mm.
Na hata hiyo si utitle.
Mm.
Kwenda jela si utitle.
Mm.
Utaumia bro, huko ni kurudi nyuma.
Na unajua kuna mtu anaochi vida na ajai hata jihusisha na shughuli yote ya police station ama hajawahi pata story yoyote ina mconnect na ile mambo ya jela, sawa. So nataka upigie mtu story ile design, okay, from the first time mtu anaingiaga jela, ni nini huwa inafanyika from ile time umetoka kotini, sasa yenyewe imeruliwa unapelekwa remand, nini huwa inafanyika the moment umeingiaga kwa ile gate?
Unasikia kwanza ukiingia kwa hiyo gate, kuingia ni unaweza ingia mzuri ni kama umeingia kwa nyumba yako, lakini kutoka ni matango. Unasikia kwanza kwa hiyo gate unaingiaga hivi, napata mlango ya kwanza imeandikwa 1911.
Mhm.
Mnaenda docks hapo, mnapigwa tero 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 tero. Shapigwa tero, ukipatikana marufuku, unaweza kula marungu, unaweza kula viboko mingi sana. Shapigwa tero, mnatoka tena, mnapata gate ingine, mnaingia.
Mnapeleka quarantine. Quarantine mnalala 14 days. Mshatoka quarantine. Sasa ndo mnapigwa chopa, mnapanda juu kwa mablocks. Kama wewe ni wa preparation hizi ngori ndogo ndogo unaingia J ama L. Na kama wewe ni wa robbery unaingia K block. Kama wewe ni wa murder unaingia tu hapo kapitali. Ndonyo siku fiti.
Na sasa ukiwa mgeni una receive wako aje?
Ukiwa mgeni, yani mayutu wenza inalingana.
First offender, ukiwa first offender sasa ndo umeingia jela.
Ukiwa wewe ni first offender umeingia ndonyo. Unasikia kwanza unaingiaga hivi unaosha choo. Unaosha choo kwanza 21 days.
Good days.
Maji pia utaleta maji ya wananyumba.
Maji ya kukunywa ama maji tu ya kulia?
Maji ya kukunywa, ya kupiga piga dasta.
Ukitaka kudoze malifiti at least kwa matifiti unapangwa, inabidi utumiwe
Kide kudozi kwa matifiti lazima utoe do. Lazima utoe do ndo upangwe kwa matifine.
Utapata jamaa fulani anaitwa Kinara, pia yeye ni mshtakiwa tu kaa wewe. Yeye ndo amewekwa kama macho ya askari hapo. Anataka anakuambia kama unataka upangwe mahali pazuri piga simu, hadi anakupatia simu. Mapigo ukitumiwa pesa umpatie, anajaribu kukuweka kwa blue mattress. Yenyewe unaona huko at least, lakini bado huko yenyewe maisha siku fiti juu ukipata kama si mayutu wenyu walikuwa wameshika chini huko, hao wenye wanaitwa vinara, yenyewe utapitia ndo ushike chini. Ndio ukuje ukachap nao watakuwa wamekufanyia moja mbili tatu.
Lakini pia unasikia unaweza patana mayutu wenyu. Mtu jo ni area yako jo, mmelelewa kimoja, lakini ukifika ile area anakuambia uma area huko.
Amekugeuka. Oh.
Uma area hapa sasa tuko ndonyo. Kila mtu abebe mzigo ya. Unabeba mzigo wako kaa punda. Mimi nikikujaga na hiyo namba yangu ya robbery. Mimi unasikia nilikuwa na watu wa maeria wengi wameshika chini ni mavinara. Lakini mimi nilikujanga nikakamka nimeingia mosque madua dua dua. Unasikia mimi kwanza mimi unasikia jela inakuanga the strongest to survive. We umauru yako ndo yenyewe itafanya uishi poa.
Inakutoa.
Sasa mimi vile nilikujanga ndonyo nikaona hiyo ndo kichwa. Ai, si kabaki tu jo, wacha ikuwe hivyo. Sasa mimi unasikia mimi nini ilinitoanga nje? Ni mangumi tu. Kupiga tu zoezi mangumi mangumi. Ai.
Ndio sasa na sasa jela.
Ikanitoanga nje, nikakuja hadi nikafanywa nikakuwa msoja. Kukuwa msoja nikakuja nikakuwa kinara, hata mimi nikashika chini, lakini mi pande yangu sikuwahi acha mayutu wa maeria. Singaipenda eti boy boy ni oriadu adhulumike. Juu wenyewe huko nao ukiacha boy area yenyu hangaike. Huko kuna hadi mamende mzee.
Na sasa unasikiaga umesema hapa hivi ukiingia jela
Utatoa 25 ama 15.
2500.
Si ndio ulalie ile mattress, unasikia mattress?
Sasa hiyo unauziwa ama utakuwa tu unailalia for,
Si ile mattress ya blue ile, sasa hiyo ni umeuziwa, lakini ukifanya kashfa tena na kutoa hapo na kuleta huku kwa makojoo, tabaki umelala huku kwa choo.
Anakutoa hapo kwa makojo.
kwa hivyo unaitumia for sometimes, si ati ya milele.
Si for sometimes unaweza itumia hadi namba yako itoboke yenye kawe si mtu mascandal. So mimi ndo ni kinaro nikosee, si mimi nakutoa hapo mukose msoja wangu ama ukose kinara wangu mdogo, labda nikutoe hapo nikurudishe huku kwa makojo uanze mwanzo fresh.
Tena ndo utoe do tena unirudishe.
Tena ukidai urudi pale unatoa do. So unasikia hizo mati zinatoshana ka hizi mati za bodo, hizi za blue, hizi slim slim. Unasikia mimi hapo naweza panga watu wa sita na watoshee kwa hiyo mattress moja.
Kwa hiyo mattress moja.
Sasa ukitaka ulale fiti hivyo umetoa 25, nitakuweka mlale watu wawili. Huyu ametoa do, huyu ametoa do, ndaweka hapo mlale watu wawili.
Kwa hivyo mnawashikanisha. Sasa na ikifikaga masaa ya kulala huwa room inakaaje?
Room sasa inalingana malika J block kuna ma halls refu moja inatoka kutoka hapa hadi kwa hii nini, kwa ile ukuta ile.
Inaweza beba, mnaweza lala kwa hiyo hall watu karibu 97 98 hapo.
Lakini si zote hizo ni room za K block.
Hizo za J K, unajua chini kuna masel mnaweza dozi mtu 4 5
Masel sasa zinatoshana na hizi nyumba hizi za kawaida.
na hizi 10 by 10 hivi.
Mnaweza lala mtu 9.
Mnalala kwa floor ama kuna vitanda?
Kwa mati tu mnalala kwa mati, lakini si mati fiti fiti pia.
Chini chini, kwa mati chini.
Na
Mati hiyo nadhani kwa unaona eti inatoshana hivi mzee. Hiyo ni mattress.
Mi unajua nasikiaga jela. Mi nishaishikwa, nimeshikwa mara mingi lakini sijaipata Okay, mi hubahatika mi hutoka before nifike hata kotini, unaona. So inakuwaga ni lucky sana juu kuna time nishaishi kuwa hapo tu mtaa Uriadu. Kuna time tulipatikanaga na simu ya msee. No, msee ni kama alikuwa amedungwa dungwa mavisu, sasa ikakuwa ni si ndio tumepatikana na simu wenyewe, unaona. So ilikuwa hard situation kwetu design. Kama tungekuwa na do, hata mi pia ningekuwa nishapita nishaenda huko. Yeah, so mi sijai experience hiyo maisha na sijai tamani juu niko na mabeste wengi wenye wananipigiaga wananiambia yenyewe life ni hard huku, ka uko na kakitu hebu tuwekee tukule. Kwanza siku ya mchele na kwa ni siku ya Wednesday.
Tuesday na Sato.
Tuesday.
Tuesday na Saturday.
Kama Tuesday na hizo siku lazima nipatage call za wasee zile zimetoka industrial area, na vile wanasemaga huko ni hard, lazima niekage do. Unacheki. Juu hata wewe pia nakumbuka kuna time ulikuwa unanipigia. Though kuna time ulikuwa unanipata niko mbaya, kuna masaa nilikuwa naeka do.
Yeah, kweli. Yeah, kuna maswali uko naeka
Unaona? Yeah, so we ni nini ilikuwa hard kwako sana ukiwa jela?
nikiwa jela. Kwanza unasikia, kwanza enzi ilikuwa imepata mimi ni mtu marufuku mingi. Hata siku hizi nimepunguza na kula tu jaba. Na labda nivute orisi yangu na nikate mawengi kiasi. Unasikia huko kwanza wewe ukiwa ni mtu wa fegi, ori, sorry hivi. Unasikia kwanza ori, ya, unasikia nini huko kunanga fegi, huko kuna kwanga na roster.
Roster.
Roster ni 150. Hiyo roster moja yenye huku inauzwa 10 bob, huko ni 150.
Roster ni 150.
Haya, unaona kawa ni mtu Chavez.
Na bado unaweza uziwa ikiwa nusu nusu, unaweza vunjiwa 75 bob.
Unaweza uziwe ikiwa nusu, sawa. Na kuna masaa pia inafikaga hiyo roster. Unacheki huku isha yenye watu wanavutanga ya chuani. Huku inafikaga mahali hadi inakuwa so 7. Sawa, na huko yako kamoja, so 7 na unasikia huko kitu kaa roster pia saa zingine inaweza panda ifike hata huko so 4.
Ako ka blunt kamoja 700.
Sawa. Kwa ni mtu wa chave. Chave unapimiwa design nyingine, inapimwa na makucha ama hiyo kijiko ya chuma. Wachana hii pande ya kuchota, hii pande nyingine yenye watu hushika hivi.
Ya nyuma.
Unachotewa hivi mara moja hivi, hiyo ni chave ya 100.
Hey.
Sawa. Na kuna watu wameshika chini wananunua mbaya, wananunua mbaya.
Kwa hivyo jela ukiwa unaweza pata connection hapa nje, vile marufuku unaingia huko unaweza kuwa uko na do sana.
Unaweza kuwa mafutani mbaya.
Na sasa hebu niwaulize nyi mshaienda huko, mnajua life ya huko sana sana, wewe umekaa huko, marufuku huwa zinaingiaje jela?
Marufuku jela, mi siwezi sema juu yenyewe mi pande yangu mi nikisema. Hata siku hizi ma CCTV ni mingi, lakini kitambo ilikuwaga si ndio hii wall.
Yeah.
Sansi yako nje. Anarusha marufuku na ana make sure imeingia hadi imepiga ile block ile ya K block.
Na ndani.
Ikipiga hivi dunde chini. Unasikia kuna watu wanajuaga.
Kuna watu wenye wako tu ready wa kuicollect.
Kuna watu kabla sansi hajarusha wanakuwa gara. Hata saa nyingine watu wakiwa nje watu wanaweza ambia, hey, watu wasafishe wasafishe waingie ndani. Sasa kama ni K block watu wanaweza ambia waingie ndani.
Kumbe ni mbegega inashuka.
Kumbe ni mbegega ndo inaingia. Kumbe ni mbegega ndo inaingia. Lakini siku hizi huko ma CCTV ni mingi. Mimi yenyewe siku hizi nikisema marufuku irushwi na nje kama kitambo. Siku hizi marufuku inaingia tu na masanse. Wale masanse mabigi.
Kwa hivyo ni biashara tu ya hao tu hapo ndani.
Ni biashara tu yao.
Hata mimi nilishangaa kuna sanse fulani alikuwa amesimamia department hii ya kanisa maombi. Unajua by the way Bible huku anazipi? Kumbe anakuanga ameibeba na si Bible. Amefungua akatoa zile pages za Bible zote. Hii paketi ya sigara amezipanga vizuri, akarudi akaifu. Ikakuwa ni kama ni Bible, kumbe ni masigara ziko hapo ndani. Sasa kuna siku tero imeenda hadi kwa masanse. Ile Bible inafunguliwa hivi ni mapako za sigara zinaanguka, hadi tulishangaa ikakuwa aje.
Sasa
Na ndio ujue hiyo ndo biashara inaendelea huko.
Pastor alichukuliwa action gani hapo?
Si tulidhani hata atavutwa kazi ama atavurutiwa chini akuja akae na sisi huko. Tuliona tu ni rank tu ameshukishwa, lakini baada anaendelea
unasikia ayo, acha hata hiyo ni kwa Bible. Kuna afande fulani sijui kama unamng'ama alikuwa anaitwa Meja Nyaga. Nyaga yeye sasa acha kwa Bible, yeye alikuwa anapandishaga. Anapandisha marufuku yenyewe na njia ya udu, yeye anatumia kupandisha marufuku na rasa. Hadi ana make sure ameingia nao ndani, lakini kuna DCTV limbamba. Kesho yake akajaribu kuingia na hivyo marufuku. Akabambwa sana huyo Sansen kwa kwambia anajiita MJ. Ai, kwanza piga tero, piga tero, kapatikana marufuku. Akashukishiwa rank na akapigwa chopa.
Kweli.
Huko unasikia hii tuli tuli unabai ni punch. Huko ni 25 mzee.
2500.
2500.
Maisha manze.
Maisha ni hard, maisha ni ngumu.
Kwa hivyo mayouth wanafai kuwa rada hapa nje juu kenye wanafanya isiwapeleke to the next hard steps, ndio?
Walai jo huko kwanza pande ya chakula. Walai chakula kupata ni ngumu design nyingine, walai unaweza hangaika design. Yenye wewe iko umepanua tumbe tu ni mtu kula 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 kula. Ai, si unaweza tombwa hadi rasa walai.
Na by then nimesikia sikia jela kuna mambo na nilisikia wanaitwa mamende.
Siku fiti. Mamende wako wengi.
Mamende ni wale wa jamaa watu wanafanya shughuli gani?
Ni wale tu wameshika chini kwa biashara, marufuku wako nayo, chakula yake inatoka jikoni kama imekarangwa, inakuja hivi juu. Sasa wewe ukikaa hivi karibu na yeye uone chakula yake imekarangwa utamani. Ah, si ni hivyo wewe umezama.
Tajituma hapo uone wako langa. Siku ya kwanza atakupatia na roho safi, atakukujia hizo.
Atakupatia na roho safi, siku ya pili akupatie, ya tatu akupatie, hata hiyo siku ya tatu akuwashie rosta, akubaie chave na akuwashie marufuku yote yenye unadai.
Siku ya pili ya tatu ndo atakuwa ataomba kukuambia marufuku yote yenye unataka.
Mjamaa ananipeaga marufuku au ni huu sasa na huyu hadi 90.
Uone uni best. Uni best.
Ile siku atadai kulipia mali yake. Walai utapenda.
Ukitaka kuoga maji zebra na kutolea jikoni na ndoo maji moto.
Koni maji moto, hebu niambie ndonyo nalitoa maji moto.
We yani uko tu hapo special, mafuta hakuna huko ya kupaka, lakini wewe utajipaka mafuta.
Wewe utajipaka mafuta.
Wenzako asubuhi wanakunywa uji haina sukari, wewe na umepikiwa chai ya maziwa hadi imewekwa.
Chai ya maziwa mzee.
Saa hiyo ina nini maboi wetu wale wa week wale wenye wajui why. By the way, mi nilitangu education yangu yote mi kuna mafunzo sikupatanga vizuri. Mi nilikuwa najuanga hiyo neno jela ni jina moja. Ni venye nilifika pale Industrial kumbe ni short form, J iko na maana yake.
Jela ni njoo.
Na juu yote niliona wameandika jione eneo la ajabu.
J ni njoo, eneo la ajabu.
J ni jione, haya E ni eneo, L la, A ajabu. Kwanza nikakuwa stranded, nikaona aje. Hadi nikawish tu wenyewe kama yenyewe bwacha niingie nione ni eneo la ajabu wa. Ndio nikakuja nikaona nikapatana vitu kama hizo. Nikaona ai. Na unajua akili yangu bado inapiganga tu ile short form fulani, jione eneo la ajabu hiyo ya jela. By the way yenyewe ukweli venye nimekaa na watu huko ndani niliona yenyewe si uongo, ni eneo la ajabu.
Kinjoo utajionea eneo la ajabu. Huko siku fiti mabda.
Uko mimi by the way nilitoka siku ya kwanza, nilitoka siku ya mwisho nilimaliza maneno yangu huko nikatoka. Nilinice mbana nikasema Kenya itainirudisha huko kwa kuona eneo la ajabu. Sidhani. Kwanza nikajidanganya venye heri niende ushago basi nikatulie. Ushago pia sijui nikani eneo la ajabu ingine, lifestyle ya huko ama sijui katu tujaizoea.
Na unasikia hata heri ocha. Hata heri ocha kuliko uende ndonyo. Ndonyo siku fiti mabda. Jela sikufa. Jela unaweza okota hadi chakula na ukule. Na okota na ukule. Unaona arifi yako hivi mtu boy boy ni wa maeria ushaitulia naye hadi ukiwa jaba, lakini anaweza bai mkate na mkate ni 100, anaweza bai mkate na ikule hivi ukiona na hata kugea hata slice moja.
Acha kuokota.
Juu yenyewe ile njaa huku wa jela mabda.
Unaona hata kuokota ni afadhali.
Si fiti.
Kuna wale mandugu wetu wamekubali kupatiana pande ya nyuma. Hiyo sodomanization fulani ndo apate chakula, yani yeye akuwe ati marufuku zote anatumia apate.
Bana.
Yenye hadi unaona ni ndugu yako mlikuanga naye raia, hadi ulikuwa unaonanga amekaza tena washindwa pale. Ye yake ni apatiane nyuma apatiwe rai senye wewe umekaza. Yes, hizo ni siku ya mchele imewekwa kidogo, wewe umewekewa kidogo, yako nayo ile mororo imejaa, imekarangwa mzuri, ako tena na mkate hapo kando. Yani yeye ako tu fiti, yani kime, yani huko hadi hawezi tamani atoke juu anaona na juu anajiadhari
Kwake ni relax. Mambo iko sawa.
Si mimi nakwambia ndonyo, sasa hakuna mali kuna doo kama ndonyo.
huku.
Unacheki ndonyo? Ndonyo kuna doo, bora uko na simu na uko na line. Na hiyo inaweza jenga doo. Nasikia pana kwanza hapo kapitali. Huko kwa watu wa mada. Nasikia kuna watu wameshika chini ile design hata watamani waende raia juu. Mtu kaa yeye, unasikia yeye ako ndonyo, ako jela lakini anajenga magorofa huku nje. Sasa tamani kuenda raia. Mtu hata kuja hivi raia tena anacheza flat. Yeye anadai tu arudi huko.
Na hebu acha nikuulize, maybe unaona unakumbuka ile time nikituma gado? Hiyo do nikituma, for example mi niko mraia na uko jela. Hiyo do nikituma huwa ina movement hiyo do inakuwaga gani?
Sasa hiyo do, tuseme umenitumia 500.
Aha.
Hiyo 500 ndasemaje? Kama mimi niko one man, umenitumia watu wawili.
Tutachukua mkate moja moja.
Mkate moja ni hiyo five, mkate moja ndo ngapi?
100.
100.
Tutachukua mkate moja moja, baki so tatu.
So tatu.
Hiyo so tatu utasikia kisi yako amekwambia aje rada supararishe marufuku. Unasikia kuna watu hadi wakitumiwa doa au fikiriangi kubai vitu kama mkate, marufuku first. Nataka meze dawa, vute, achune Chavez, vitu kama hizo. Sasa tuseme for example umenitumia kaa pani na tuko watu wawili, tunachukua mkate moja moja. Unasikia tunachukua rosta moja 150. Ai, si hiyo rosta moja na kwa asubuhi rada ni gani hizi ndo tutaamkia. Tunaamkia rosta moja. Haya, kuna watu wale wenye wao umeza hadi dawa. Atataka achukue dawa arushe, yani akae tu mchana ile akifiltua kwa ile ile, yani ndio namba isonge sawa, ndio masiku isonge, ile tarehe ya koti ifike.
Na sasa nikuulize hii, okay, mi sasa nimekutumia punch, si ndio? Umesema hii so mbili ende na mkate. Alafu sasa zile do zingine zinabakiaga wapi?
Hizo do zingine zinaenda kwa marufuku.
Zinaendaga kwa marufuku before zitumike, yani zikiwa hapo hizo do jela mtu anakubaliwaga kuwa na cash.
Ai, cash huwezi kubaliwa kuwa nayo.
Na sasa hiyo do huwa ina movement gani? Sababu unajua nashindwa, sababu pale hakuna M-Pesa yenye utasema okay, umebuy kitu uta withdraw.
Hiyo do Haya, Tuseme haya, huyu ndiye ametumia do. Amenitumia do. Yaani amekutumia, si ndio? Mi simu yangu, mi ndo simu yangu, wewe ndo mimi simu yangu, mi ndo mwenye simu.
Wewe ndo mwenye simu. Sasa mimi nimerequest do kwa jamaa.
Sasa nyinyi,
Nimetumiwa kwa simu yako.
Nimetumiwa kwa simu yangu.
Sasa mimi nimetumiwa do.
Sasa mi hakuna venye ndakupea cash.
Hakuna cash.
Na hakuna venye unaweza tamani kitu ingine huko nje useme eti nitumie
Tumie.
Aya, na sasa nimeelewa hiyo.
nichukue. Sasa itabaki si mimi niko na kishop tu kiasi, kuna mashop tu bado hapo ndonyo ndani za keja, mtu ameenda pale canteen, ametoa mkate mingi, ametoa marufuku kwa kapitali.
Yani sa unacheki design ya hiyo do, unaona venye tuseme nimetumiwa jil 200, hakuna venye tatoka. Unaona ule mwenye tenje ako na line ingine kando personal yenye amefungua kwa account yake, amefungua kitu kama M-Shwari ama KCB.
Mwenye simu.
Ye akiona imefika hata karibu 20K anarusha 15 kwa KCB. Inabaki 5 ya kuendea tena vitu zingine canteen.
Kwa hivyo mwenye anakoga na simu ndio bado ako na hizi vitu zinauzwa.
Hivyo.
Marufuku.
Oh,
Pesa, yani pesa ina run tu kwa M-Pesa, ina circulate tu hapo kwa M-Pesa, kwa M-Pesa, hakuna ku withdraw, hakuna venye unaweza toa. Cash ukiwa nayo utapata vinara wameshika chini. Unaenda unampatia, anakupatia mbegege, si ati change, anakupatia mbegege imetosha hiyo cash yako. Alafu yeye ndo sasa atajua venye atabonga na ule sanse ameshika nini, ameshika chini, ule sanse sasa ataenda kumaliza huko nje.
Lakini unasikia
Na sasa hebu acha nikuulize. So for example sahii kama leo unaona hii Sunday na plan kwenda industrial area. Kuna majamaa niliwaambia kuna vitu nafai kuwapelekea. So nitakuwa naenda maybe nimeenda kuandikia do. Do inaandikwa kwa karatasi, si ndio? Hiyo do huwa ina movement ya hiyo do ndo ifikie msee inakuwagaje?
Ni karisiti tu unaona pale ukipeana tu karisiti ka ile design umelipa rent ukapatiwa risiti, wanaandika jina ule jamaa na hiyo do.
unasikia ukipeana Sasa risiti sasa hiyo risiti ukienda nao pale kwa canteen mahali wanabengi mkate. Sasa kuna duka, sasa duka yenyewe duka ya maskari jela.
Canteen.
Unasikia ndio duka pia ndo uende ufike hapo ununue, lazima upange line. Unasikia jela kila kitu ni line. Jela kila kitu ni line. Alafu sasa jela kitu ya kwanza inakuwaga ni heshimu hesabu na maombi.
Maombi, yeah.
Nasikia pale kwa line unapanga line mpaka ufike. Ukifika unapeana risiti. Unaweza mwambia aje rada ni gani, kama ni dawa kupararishie dhao yote, mkate za dhao, hakumixie na tu maembe na tu ova na tu ndizi.
Oh,
Ama kuna kwanga na glucose, juice cola, kuna vitu kaa hizo. Na tu hadi wanakoroga juice cola kwa uji mzee. Ai. Ile ni jela.
Unaona hiyo juice cola cola ya black.
Umeletewa uji ya white kwa uji kwanza uji unaitwa kwa paint.
Ile unasikia ile ni ndonyo, unasikia mtu raia ni buda lakini vitu anafanya ndonyo mzee, hata huwezi amini walai.
Uji yenyewe unaika kwa paint. Ushaenda chemistry kubuy Panadol. Hii kasuku yenye huko na Panadol hiyo ya white, hiyo inajiita paint, hiyo ndo vikombe huko.
Unacheki hiyo kasuku hiyo. Hiyo ndo watu wanatumia, lakini unasikia pia si kila mtu anatumia hiyo.
Ukishakewa uji unaenda huko nyuma unaweka juice cola.
Ukiwa na hiyo, hebu niambie, ukiwa na hiyo kasuku walai, kuna watu hadi wanajiona wao ni mabuda. Juu wako na pain.
Oh, kukua tu nayo kasuku.
Hiyo kasuku. Walai si mchezo, walai ndonyo.
Mayut manzee watu wanafai kuwa rada.
Mtu anaweza kuwa buda. Mtu anaweza kuwa buda raia, yenyewe hadi unaona yenyewe une huyu. Huyu ni buda, lakini akifika ndonyo, ndonyo ina utoi mbaya.
Nikabuda lakini akiingia huko ni mtoto. Mi unajua kuna jamaa, mi kuna jamaa alitokaga jela ni wa mtatu, akaniambia nimeenda nikapata mela manzee, mela sasa ndo kusema huko. Nikashindwa, ai, huyu jamaa si alikuwa tu mtatu, alikuwa mtu hivi hivi, imekuwaje? Unaona?
Sasa unasikia mimi kitu ilinitoanga jela hii nje ni umauru na yenyewe. Mi jela sikuwahi kubali mtu anikrekie. Mi yenyewe ilikuwa kinikrekia hivi kidogo ni mangumi tu. Mi nishaanza na wewe mangumi.
Na sasa unajua, si nilisikiaga mtu akipigana jela kuna kuwaga na cell.
Unasikia ukipigana pia unafaa unapigana yenyewe ukijua umekubaliana na rungu.
Na rungu kitambaa na bado unaekwa sel.
Umekubaliana na rungu na viboko. Sasa mimi nilikuwa mimi nimekubaliana nayo. Hadi mimi sasa ikafika mahali chakula yangu ilikuwa inatoka jikoni. Mimi niko pale kwa nyumba lakini chakula yangu inatoka jikoni. Inakaa siku ya nyama watu wakiendea line kwa line ati nyama moja moja. Nyama yangu inakuja na mororo.
Design yani huko ni survival for the fittest.
Sawa?
Wewe ukikaka ni kama umetulia.
Ndio ifike sasa mali kama hapo eti ifike eti chakula yako inakuja kwa nyumba. Yenyewe hiyo umekorogana na masanso wa jela mbaya hadi wakakuandikia nyama, wakakuandikia ugali, kuandikia mboga siku ya mchele.
Na umepitia viboko mingi sana.
Mimi sikuwa naenda eti siku ya mchele unawekewa mchele kwa sidi ingine kwa unaona inatoshana hivi.
Kasidi kadogo.
Kasidi kadogo mzee, ukikula uridhiki.
Kwanza hapo kwa line unaona venye mwenzako amewekewa huko nyuma, unatamani kulia kwanza na ni venye huwezi lia.
Kwanza ukishaenda halafu eti unadhani eti maragwe. Nadhani eti maragwe ni maragwe ama mboga ni mboga. Ai, si utaona tu zile tumatawi twa mboga 1 2 3 tuna floss hivi juu ya ile sufuria. Sasa ile sufuria inafanywa hivi na kijiko fulani inapigwa pa. Kijiko fulani ni flat hivi kama mkono yangu. Unaona hivi venye mkono yangu inakaa hivi ni flat hiyo design. Sasa inafanywa hivi inapigwa pa. Sasa hata ile mboga haingii kwa hiyo, haingii kwa hiyo CD hiyo mboga.
Hata zingine zimebaki.
Sasa inabaki ni kale kasupu, umekapiga chumvi, kamekuwa tu na taste fulani, inaenda sana na hiyo ugali.
Bora tu.
Kwanza siku ya mchele nadhani maragwe eti labda ile kijiko ifanywe hivi. Kipigwe hivi maragwe unaweza zihesabu hadi unaona yenyewe ni maragwe 1 2 3 4 5 6. Na ile siku mzee. Huko chakula ikarango wangu, mimi nimefika hadi jikoni. Kuna enzi hadi mimi nilikuwa sasa nimekuwa hadi kinara wa K block mzima chakula ikikam. Yaje niliambiwa rada wenyewe ni kinara na yenyewe. Wewe pia bado yenyewe wewe naonanga wewe ni mtu kujituma, zoezi nini, kama mtu kupatia mboka. Sasa mimi nilikuwa na badge fulani ya K block imeandikwa K block, K block food nini, food esco. Sasa mimi yani kazi yangu ilikuwa ni macho ile chakula ya K. Nateremka hivi riko, chakula ya K ikipanda hivi mimi niko tu nyuma nashika hiyo chapi ya K naipiga ta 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 ta.
Ya K.
Wale manyanyu wa kubeba na kama naibeba inaingia ndani tena narudi chini. Narudi sasa kuleta mboga. Kama ni ugali nimeleta narudi chini kuleta mboga. Hai, mimi nilikuja jo, hata sikuwa nahangaika ndonyo lakini jo, mimi sikuwa natamani hiyo life. Hiyo life ni udu.
Na sasa nikuulize, maybe ni nini una miss sana yenye ulikuwa unafanya ukiwa jela?
Mimi nakwambia jela. Mahali mbali unaweza enda sana ni hapa hadi kwa ile mchanga ya concrete. Unaona pale? Mahali hapo ndo unaweza fika hivi na uru. Na uru. Na hapo pia ndio ufike hapo chini. Umepita gate kama 4. Na hizo gate ndio uzivuke. Oh, umepitia viboko mingi sana.
Lazima kuwe na sababu.
Mbaya. No, kumepitia viboko mingi sana. Umori yako ikutoe nje ile design ukiteremka. Ama sanzi wako hapo kwa gate. Wanakugotea tu, mauru, iko sawa. Wanaona huyu tu ni mauru wa kawaida. Lakini ati wewe ni mtu hivi hivi, wewe ni muoga, unaogopa kiboko. Hai. Hiyo hata huko chini hutawahi fika 1 year.
Na bro hapa hivi we ni nini una miss sana yenye ulikuwa unafanya ukiwa jela?
Sasa yenyewe pale hivyo enyewe hadi mimi nikikanga chini nikicheki naona Juu yenyewe siwezi tamani hadi kurudi huko mi.
Mtu una miss vitu mingi. Juu wenyewe unasikia malika huku unaweza piga, unaweza ingia bang, unaweza ingia sao, ukutane na manyonyo, manyonyo wazuri wazuri. Unaweza ona hadi gari ikipita, unaweza ona pikipiki ikipita.
Lakini unaona sasa huko jela hakuna kitu fiti tu yenye mtu anaduingi yenye ukirudi huku raia hati unaweza miss kenye ulikuwa unadu huko.
Unaweza sema
Huko kitu important ni football inachezwa kwa simiti na kuona DJ Afro na news. Hiyo ni kenye hata ukiwa huku raia.
kuna kitu ya maana unaweza dundonyo. Labda kitu ya maana, labda uende watch TV.
Hiyo ni kenye.
Na TV ndio hapo pia uende tu unaiwatch hivi, lazima ukuwe na ndoo juu, lazima ukuwe na ndoo yako unaikalia.
Ati umewekewa PPP, triple P pale.
Hiyo ndoo
Umeona mawimbo kwanza ina triple P sasa itakuwa kana stress kabisa juu tuseme umewekewa ngoma ya Timidat, alafu isitoshe Timidat ameshoot hiyo ngoma kwa area yenu.
bana juu hapa tu maeria. Na leo naona ndio ile maeria jo, uamini.
Enyewe unaona tu wenyewe ile ni wall ya olodo yenu na huwezi toka siaka pale utoke uingie mwa area.
Hawezi buruka pia na si nyonde.
Kumaanisha pale yani wenyewe pale ni eneo la ajabu tu pale, hakuna venye hakuna kenye unaweza miss pale.
Wewe unacheza mali hata ndege haiwezi pita hivi juu hapo juu. Ndege kwa imeruhusiwa kupita hapo juu.
Haijaruhusiwa.
Sasa ndio hata tangu uone ndege mzee. Sasa piga hata miaka 7 kwa hujaiona ndege.
Haijaruhusiwa kupita.
Labda uone manyonde madushi hivi zinakuja zinasimama hapo kwa wall. Yeah.
Na maybe tukimalizia show, maybe ni experience gani mmekuwa nayo sana yenye labda mlitoka huko jela na ikawafundisha?
Enyewe mi jela imenifundisha vitu mingi, imenifundisha kuishi na watu. Yeah, imenifundisha venye jo naweza ishi. Vitu mingi sana. Jela imenifundisha vitu mingi. Yeah.
Inafundisha mtu utulivu juu kuna masaa chakula yenye huku raia unaweza enda hata kwa hoteli au utachapwa viboko hapo kwa hoteli na mawaita. Watakuja kwanza hata wakismile waulize unataka nini, na pale saa chakula hati ile mlango imechapwa hivi unapanga line, hiyo line ukiipanga disorderly pia ni viboko.
Lazima upange line. Unacheki kila mtu ndio juu wenyewe, ndio juu ndio wenyewe jela ni heshima ndogo. Ile nini kishapigwa hivi, kila mtu unaona ni keuti, mnafinyana kwa hiyo mlango design, hata mtu anaweza dunda. Anapitiwa tu juu na watu watambui. Mnaumia walai, watu wanaumiaga wengi.
Ingine ni saa kulala.
Watu umia.
Saa kulala unaona mali hata huku raia.
Kwanza saa hii ni saa ngapi?
Sasa ni saa 11 na
Saa hii hata tuseme watu wameingia ndani, watu washaingia kudozi.
Sahii washafungiwa. Saa kudoze huku manze jo kwako unaweza amua ama kwenyu unaweza amua kuna joto, uende utulie kwa balcony ama uchukue blanketi utulie hata pale unapangwa.
Yeah. Yeah, unaweza ingia. Raia ni fine. Raia unaweza raia.
Watu wajipange kiwembe ama biskuti kwa karatasi venye biskuti zukuwa zimepangwa hivi. Na ukifanya blanda ati katikati ya usiku umekazwa na mkojo ati umeamuka unarudi unapata watu wameshikana hivi.
Tumekaza, umeamka tu hivi kwenda kukojoa, unarudingi hivi unapata ile space yako imejifinya hadi unachoka.
Ukienda ukijaribu kuwasongesha hivi ati urudi hapo, mtu anaamka na ngumi.
Mtu anakubondea. Mangumi zinaenda sana.
Wewe unamsumbua na amefinywa. Kumaanisha hadi kitu kama mkojo itabidi tu ukaze hadi 90.
Umekaza hadi asubuhi.
Ama kama umekaza pande ya mangumi venye bro wangu alisema huko ni mangumi. Ai, unaamuka unarudi inaenda saa.
Uko unasikia unatoaga sauti moja hivi kaa yenyewe jo, wewe umekaza unatoaga hivi sauti moja. Ai, watu wanatii. Watu wanatii.
Saa hizo unapata kesho yake umepigia complainer simu umelia, walai ni withdraw yetu kesi huku siku zuri ye.
Ai, huko. Huko si unapigianga hadi complainer.
Complainer unasikia anakujibu aje? We kaka, huko nilikukataza ukakataa kufanya nini?
Unamwaga hadi machozi.
Unarudi unashindwa hizi ni gani? Baadaye tena ndo complainer atarudi aridhike akutolee kesi urudi.
Kwanza hata hizi block zingine malika K block mnasikia si mmefungiwa kwa cage, hakuna choo ndani. Huko mnakojoa kwa ndoo. Kani kukunia unakunia kwa ndoo.
Kwa hivyo block K block ndo mbaya sana.
K block ndo mbaya, K block na Kapitali huko kwa watu wa mada.
Na nasikiaga jela kuna kuwaga na mpaka wa mafore na wazungu. Hapo wanakuwa wameunganishwa na wasee wa kawaida.
Wako. Ai, si ndio hadi wa Nigeria wako wengi, hadi wa China.
Kenye wametushinda nao ni do.
Ni do tu, yeye analipa do astay mahali pa fiti. Ile keja anaweza kaa hata mtu tatu, mtu nne.
Sijui au unaweza pata hadi wako na simu, unapata mtu ako na touch, mtu ako na laptop, mtu ati amelisha paka yake hizi paka.
Ako na touch na ni jela. Na ni jela.
Hadi ako nayo na
Yaani anakaa ile design, anakaa ile design kama ako raia.
Na chakula yake inaletwa na aletewi shida. Yako tu fiti.
yeah.
Na wamekaza na kesi zao ni vitu kama obtaining. Yeye atakuja na kesi kama robbery, sijui stealing,
Marufuku marufuku hizi cocaine.
cocaine, obtaining.
Hizo ndo kesi zao huko.
Bado mkiteteshwa na bigi wa jela wenyu huko atawaambia usijieke na ujamaa, ujamaa embassy yao inamprovidia. We na huko kwenyu unashindwa.
Si kuna unasikia kuna hadi wale maforena mtu amekubaliwa atoke nje, anatoka na gadi ya masanse wawili juu hapo nje ya ndonyo kukuwaga na nini, kukuwaga na bank. Anatoka anaenda anatoa do, anarudi anaandikisha hapo kwa risiti. Akishaandikisha hapo kwa risiti anaweza andikisha hata bob 10.
Sasa ni kuitumia tu polepole.
Na narudi.
Yeah man, so tumefurahia sana. I hope manze show leo imefundisha watu wengi. Watu kama mi by this sijaienda jela, at least nimekuwa na some ideas, unaona.
Na bado tutabonga mingi zaidi ya hiyo.
Na bado kuna na hapo hivyo kuna wenye wanaowatch vida, sawa. Kuna watu wanaowatch vida, maybe kuna msee hajaijipata kwa situation ya kushikwa, ama maybe kuna mjamaa ameshikwa sasa hivi vile anawatch video anashindwa akiingia pale hivyo industrial area atakuwa na survive aje, unaona. So story kama hizi tunakujaga nazo ndio at least mtu anakuwa na experience ingine kidogo hata kama so tumewakaribisha sana manzee. Next time ukifeel kukama hapa hivi bado kupiga show, show inakuwaga free. So na show tunapigaga daily. So tunakuwaga na part fulani mtu akikuja hapa hivi tunatakaga msee anajimarket. So sijui mnaweza jimarket aje hapo hivyo, kama maybe kuna shughuli unafanya unaweza ji market pale hivyo, namba pia unaweza wacha, maybe kama kuna msee anaweza kupatia, anaweza kushikilia mkono, ama kuna mtu anaweza kupiga support pale hivyo. Yeah man, so tutaanza na wewe.
Mi vile nilisema naitwa Dida. Mi career yangu sana sana inakuanga ni talent yangu tuseme inakuanga usanii. Nimejaribu moja mbili tatu, nimerecord zingine video imekataa, lakini itakuja kuwa siku moja nikiendelea kustruggle hivi. Ule yote mwenye ako fiti venye hata tuko na Kolo hapa, siku moja atanishutia video, ndo inaona kamera iko, vitu ziko. Iko.
Mi naweza sema mimi pande yangu nilikuwa nachezanga ball lakini niliwacha. Siku hizi mi napiganga, mi siku hizi mi ni boxer. Hiyo ndo career yangu. Na mimi jo, mimi tuseme mimi sasa mi pande yangu, mi labda ni bro yangu. Anajiita Damtrix, anakuanga musician.
Yeah man, so hapa hivi Dida umesema wewe ni msanii, na Creative Television inakuwaga hapa kusaidia mayouth. Unajua watu wengi wanakuwaga na talent, sawa. Unapata msee anakuwaga na talent lakini juu hawezi songa mahali, unapata hajashikiliwa mkono. Yeah, so Creative Television hapa hivi mimi kama manager wa Creative Television, mimi nakam kukusupport fully kwa video. Kama uko na ngoma yoyote mimi ndakuwa na kushutia free.
Iko sawa.
Bora tu kubali kujituma. I hope uko na channel yenye tukishoot hizo video tutakuwa tunazirusha hapo.
Haiwezi kosekana juu kuna moja mbili tatu nimesha audio ziko moja mbili tatu. Ziko pale nimeshaanza hadi kuunda ka album tu fulani na bado na Eh?
Tupigie hata freestyle moja.
Ah.
Pigia hata freestyle moja, wewe ni msanii.
Cheki na achani wapige freestyle moja. Cheki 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 zile vitu venye zinakam kutoka Kariadudu hadi kule Oso pati, si ndio kusema sunajua tutawa moda tukisonga. Cheki ule dem venye amejibeba, rasa nao figa nao rangi ni ya dhao, jina jane kutoka bangu wala u.
Iko sawa, iko sawa, ameiva.
Kijana ameiva, si ndio? Kwa hivyo kuna talent hapa hivi kwa ghetto. Ghetto by then nimekujaga kunotice na talent. Unajua hizi vitu unapataga ghetto huwezi pata huko kwa watu wenye wako fiti, si ndio? So vile nilikuwa nimesema tu mimi ndakuja kusupport sana kwa vida. Make sure anytime tumekuwa tukiongea unakuwa una cooperate. So vida mimi nitakuwa na kusimamia free, hautakuwa unachajiwa. Yeah, so mnaweza ambia nini ma youth pale hivyo maybe tukiondokea kwa show?
Mi naweza ambia mayouth jo, mayouth wache crime.
Nye mayouth.
Yeah, sahi jo, sahi una reason, una focus maisha yako ya mbele.
Unacheki usoni.
Yeah, unajituma tu, ukijituma huwezi kosa. Unajituma tu. Mi kitu naweza waambia tu crime jo, Walai crime si poa.
Hii mambo ya crime pia. Hii mambo ya crime, hii mambo ya crime inatuma wasanii area zingine za udu kama hiyo area ya jela venye umesikia tumebongea yenye kureform, venye ndugu wangu amesema yenye kureform ndo form kweli.
Kureform ndio form.
Yeah, man. So mi naweza ambia mayouth siku zote, youth for youth, bonga na bro, alafu usiikuwaga na ngori yenye unajua kusumbua na unyamaze. Ndio maana si tunasemaga youth for youth ama bonga na bro. Yeah, man. Alafu hapo hivyo mtandao manze, una mind kitu una post. Juu the moment unakuwaga umepost kitu yoyote, mtu yote anaonaga hiyo kitu. So kuna maboi fulani pale hivyo niliona ni maboi wa West. Kumekuwaga na beef yao maboi wa West, unapata maboi wa Kibi, Chongwaro wanapost kitu kudis maboi wa Eastlando, unacheki.
Na hiyo inakuaga hadi ndonyo.
So nimeona kuna post fulani hapo hivyo, kuna maboi walikuwa wamepost kama wamebeba toy gun. Wamepost tu ile for fun, ile design mtu ana boost account yake, but hiyo kitu unfortunately ilienda ikaonekana na watu wengi na ilikuja ikafikia Saigon Punisher, ule jamaa ule wa Hesi. So imekuwa ni hard sana kwa boy juu mpaka sasa anakuwa anatafutwa. Na so hapa hivi kwa mtaa, kwa street manze, unafanya the right thing at the right place at the right time. Yeah man. So until next time, Jah bless. Leo tumekuwa na Pinches by the way, na Pinches amesema ako busy. So tumekuwa na cameraman wetu Shimron, siku zote anakuwa ametushikilia kazi safi hapo hivyo. Yeah man, Jah bless. Alafu ukiwa hapo hivyo mtaa, kama watch video manze, make sure umesubscribe, na ukiwa na story yote unadai kuifikia watu, make sure umetu contact number tunaacha hapo hivyo. Until next time, Jah bless, ndio? Yeah man.